Na mtazamaji, sasa tulegeze kampa na tuelekee kwingine ambapo wanafunzi wa gredi ya 4 na watahiniwa wa mitihani ya kitaifa wanatarajiwa kurejea shuleni kesho, huku maswali yakiibuliwa kuhusu matayarisho ya shule kuwapokea wanafunzi chini ya masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion sasa amewahimiza wazazi kuwaruhusu watoto wao kurejea shuleni, akisema watakuwa salama shuleni kuliko walivyo nyumbani. Na mtazamaji.
Kurejea shuleni kwa muhula wa pili. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika sehemu ya Afya Center jijini Nairobi. Kituo hicho cha mabasi kilikuwa na shughuli nyingi, huku wazazi na watoto wao wakisafiri kujiandaa kwa ufunguzi wa shule baada ya kufungwa kwa karibu miezi 4.
Kulingana na Afya Center, wanafunzi wamekuja wengi sana na wazazi wamekuja wengi sana, wamelia mambo ya fees na transport imekuwa juu kiasi. Sasa tunasema kuacha warudi shule, watie bidii sana.
Wauzaji viatu wakisema biashara zao zilinoga katika muda wa siku chache zilizopita baada ya serikali kuruhusu kufunguliwa tena kwa shule.
Kutangaza hiyo back to school, tunaona customers wamerudi, sales iko poa.
Wazazi tuliowahoji walieleza hisia tofauti kuhusu kufunguliwa kwa shule kwa awamu.
Corona infection is still coming up, but we are wondering why the health sector cannot come and intervene. And this time they really need to send children to school. So couldn't they have just looked into it before they decide? Just to review it again before they actually decide that it is safe for our children. Because once children get to school, they cannot stop mingling. They will forget at some point, hug each other, touch each other, play together, share a meal, touch someone's face, knowingly or unknowingly. How safe are they?
Nimefurahi kurudi shule ndio tusirudie tena darasa la 8.
Huku baadhi yao wakiunga mkono uamuzi huo, wengine walitilia shaka kujiandaa kwa shule kuwapokea wanafunzi chini ya masharti ya Wizara ya Afya ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
Magoha alisema watu waanze kujipanga kurudi shule. Kidogo tena ikafika tukaambiwa tuongoje rais atangaze. Rais pia naye akaepa kidogo. Baada ya wiki moja kuisha, Magoha ametangaza shule watu warudi shule. Wazazi wengi walikuwa wamejipanga January. Hata serikali yenyewe haijajipanga kurudisha watu shule. Juu sasa Magoha alitembea shule mbili tatu, lakini kuna shule zingine bado ziko na shida. Mimi kama kwa mfano kwetu Kisii kuna shule nazipata ziko ready. Juu watu wanataka kunawa mkono, watu mama na sanitizer hawajui. Pengine hata walimu bado hawajafunzwa jinsi ya kuondoa watoto shuleni juu sasa ni tuko na mambo na pandemic. So kidogo kuna changamoto hapa.
If kama watazingatia those rules zimepatiana na government and those rules zifuatwe vizuri, I think they will be safe. Yeah.
Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion aliyekuwa katika kanisa la Katoliki la Lwanya, hata hivyo, aliwahimiza wazazi wa waruhusu watoto wao kurejea shule, akisema watakuwa salama shuleni kuliko walivyo nyumbani.
Hakuna mtoto atarudia hata moja tukifuata hili taratibu, lakini walimu watakuwa na kazi mingi, wanahitaji kuungwa na wazazi kabisa. Tumeona siasa kwamba sisi wazazi hatuna pesa nini. Tuweke siasa ya pesa kando, tupeleke watoto shule. Wakiwa shule tuanze kuzungumza juu ya machakula na pesa na hiyo ingine, lakini wakiwa shule tutazingatia afya yao sana kuliko kitu kingine.
Sossion alisema visa vya mimba za mapema na uhalifu vimeongezeka katika kipindi cha miezi michache iliyopita. Alisema serikali inafanya kila iwezalo kuhakikisha wanafunzi wako salama shuleni.